Yes, kwa habari na matukio ya kusisimua utapata hapa Mtanashati Media. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Mtanashati Media na pia kutufollow katika kurasa zetu za Facebook na Instagram Mtanashati Media. Connect with us.
Sasa baada ya Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa klabu ya Young Africans kuandaa mwanzo mwisho sherehe ya Stephane Aziz Ki na Hamisa Mobetto, amesimamia ili swala kidete ili mambo yaweze kukaa clear na kwenda sawa. Na sio hivyo tu, hata siku ya ndoa Engineer Hersi Said amesimama upande wa familia, yani amesimama kama familia ya Stephane Aziz Ki. Hili jambo limemkera sana mama mzazi wa Aziz Ki Stephane kutoka uko nchini Burkina Faso. Amesema kwamba kwanza hiyo ndoa yeye haitambui, amepewa tu taarifa kwa kuiona kwenye mitandao ya kijamii. Mama akasema kwamba mvulana, yani mwanae huyo Stephane Aziz Ki, ana wajomba wengi, hawezi kuwa mtu wa kuandaa harusi yake, huwezi kuwa mtu wa kuleta mahali, hapana, huwezi. Wewe si sehemu ya familia yangu na hautawahi kuwa sehemu ya familia yake. Wewe ni mbaya sana kuwa katika sehemu yetu, hatupendi watu wajanja. Na pia akamalizia kwa kusema kwamba ipo siku mwanangu atazinduka, tunaamini kwamba Mungu yupo. Sasa kauli ya mama mzazi wa Stephane Aziz Ki inaonyesha kabisa kwamba mwanae amepewa kipaipai, amepigwa kipaipai. Na kuna mtu pia akasema kwamba mimi naona kabisa Aziz Ki ana lengo la kuwa na mke kabisa, ila Hamisa yeye ameingia kwenye ndoa kwa target mbili tu. Target ya kwanza ni kuweka status kwamba na yeye aliwahi kuolewa katika maisha yake, na target ya pili ya Hamisa Mobetto ni kujua kwamba anakwenda kupiga pesa na si vinginevyo. Kwa hivyo target ya kwanza ni kuweka tu status kwamba kashawahi kuolewa, na ya pili kupiga pesa kwa Aziz Ki. Anasema kwamba mtu kila siku alikuwa na wanaume wapya, tena anajiposti mitandaoni, leo unaenda kumchukua na kumweka ndani. Serious? Akamalizia kusema kwamba duniani hakuna kitu kigumu kama kumbadilisha mwanamke awe kama vile wewe unavyotaka. Najua kuna watu wanajidanganya tu kwamba utambadilisha. Hiyo kazi muacheni Mungu jamani. Hakuna mwanadamu anayeweza kumbadilisha mwanadamu mwenzake. E bwana, sawa. Hizo ni comment za Watanzania. Hata wewe pia unaweza kuweka comment ya kwako hapo chini na nikapita nayo.
Yes, lakini ndio hivyo tena, ndoa imeshafungwa, na kama una wivu, kwa wenye wivu wanasema wenye wivu wajinyonge. Naam, kwa habari zaidi basi kama nilivyokuambia hapo awali kwamba gusa hapo chini kwenye kitufe kilichoandikwa subscribe. Hala.